Amka na magazeti na Mkatavi TV.
Naam, tarehe 18 mpenzi mtazamaji, mwezi wa 12 mwaka 2018 tunakutana tena hapa katika dawati letu zuri kabisa mpenzi mtazamaji, ambapo mimi huwa nakusogezea vichwa vya habari ambavyo vinajitokeza katika magazeti ya nchini kwetu Tanzania. Mpenzi mtazamaji, samahani sana siku ya jana sikuweza kuwa hewani kutokana na matatizo ya mitambo yetu ambayo ilikuwa imesumbua sana mpenzi mtazamaji, lakini tumerudi vizuri leo na moja kwa moja mimi nianze kukuletea tu vichwa vya habari nisikupotezee wakati mpenzi mtazamaji, na kama kawaida sasa hivi inabidi nianze na magazeti kidogo haya hapa ya udaku pamoja na michezo mpenzi mtazamaji, ikiwa leo ni siku ya Jumanne kama kawaida naanza na gazeti hili hapa la Uwazi kwa sababu gazeti la Uwazi huwa linatoka kila Jumanne mpenzi mtazamaji. Haya, ili gazeti la Uwazi wanakuambia tuhuma za kubambia wanawake Njemba ya mkuta. Pia nakwambia Denti from 6 atoweka kitatanishi. Huyu jamaa tabia ya kujibambia wanawake yamemkuta hapa, sijui anapewa kipondo, sijui anafanya nini. Haya, gazeti la Uwazi katika ukurasa wa nyuma anakuambia JPM awakosha Waislamu miaka 50 ya BAKWATA. Pia anakuambia Lukuvi awacharukia wenye viti wa mitaa. Pia anakuambia serikali ya sasa ni kiboko. Anakuambia familia hii ya ula milioni 343. Anakuambia kuaga umaskini ndugu waanza kujipendekeza, mkuu wa wilaya atoa neno. Haya, hiyo ni familia inahusika na nini? Unaweza kuingia katika ukurasa wa tatu unaweza kuisoma hii hapa habari vizuri kabisa. Tuingie katika gazeti sasa la michezo. Ili hapa ni gazeti la Bingwa. Gazeti la Bingwa nakwambia Messi avunja rekodi ya Baka. Pia nakwambia Simba jeuri 100% watua da kwa kuanza hesabu akili za viungo Wankana. Pia nakwambia Mbelgiji atamba akili zake zote makundi ligi ya mabingwa. Pia wanakwambia uchaguzi Jangwani, serikali TFF Yanga wamaliza utata. Hapo anakwambia Ronaldo kwenda jela miaka 2. Pia anakwambia Yanga hesabu zimetiki, wamebakiza kazi ndogo sana kurejesha taji la ligi kuu bara Jangwani. Pia anakwambia Boban atuma ujumbe mzito Yanga. Alafu anakwambia Samatta atupia apelekwa Jamhuri ya Czech. Haya, Bingwa katika ukurasa wa nyuma ukiligeuza anakuambia Guardiola akomaa na D Jona. Pia anakuambia pa Chelsea kumuuza Sex Keski. Pia anakuambia kocha Arsenal ang'aka kupoteza mechi. Pia anakuambia Messi ni noma. Hapa tukutane mwakani Man U uso kwa uso na PSG, Klopp kurudi Ujerumani. Hapa anakuambia Juve kumng'oa Gomes Everton. Pia nakwambia Mourinho afuata beki Porto. Sawa. Tuingie katika gazeti jingine la michezo, ili hapa ni Mwana Spoti. Mwana Spoti wenyewe anakuambia Boko Kagere utasoma ramani. Anakuambia Mbelgiji aja na njaa siri za Nkana za vuja. Anakuambia Mourinho apewa Neymar, Klopp ni Mula. Pia nakwambia hapa poteza poteza ya makambo ya tisha poteza poteza ya makambo ya tikisa kote. Anakuambia mabosi wakubali yaishe tu. Pia nakwambia cheki hapo 10 bora mastaa. Haya, ukurasa wa nyuma hapo anakuambiaje? Anakuambia bye bye Mourinho, pressure kila kona. Gary Neville afungua milango ya Old Trafford. Mpenzi mtazamaji, haya ni magazeti ya udaku pamoja na michezo ambayo yameonekana hivyo kwa siku hii hapa ya leo. Moja kwa moja sasa nianze kuletea vichwa vya habari vingine vya magazeti haya. Nianze na gazeti la Uhuru. Uhuru hapo nakwambia TRA yawageukia wanaofanya biashara kwenye mitandao. Pia nakwambia Rais Magufuli aipongeza BAKWATA kuhubiri amani. Hapo nakwambia mabilioni yatumika huduma mafao ya wafanyakazi 929. Pia hapa nakwambia vyakula vya kuwa nyakua nyakua, kumradhi, sio vyakula, ni nyakua nyakua ya polisi, madereva hawachomoki. Pia nakwambia Ukweli kuhusu Fastjet waanikwa. Haya, gazeti la Uhuru katika ukurasa wa nyuma nakwambia dakika 70 za mng'oa Manji rasmi Yanga. Alafu hapa anakwambia Man United Liverpool zapangiwa vigogo UEFA. Pia anakwambia hapa Masau Bwire atinga polisi. Hapa anakwambia Diamond utata mtupu, Zahera atimka. Twende katika gazeti jingine, ili hapa ni gazeti la Habari Leo. Habari Leo anakwambia anadaiwa kumhonga waziri akana mashtaka. Pia anakwambia SGR kujengwa da hadi DRC. Pia anakwambia hapa Fast Jet yapewa notice ya kufungasha virago. Haya, wanakwambia uchaguzi Yanga lazima Mwakyembe. Anakwambia Magufuli, Waislamu tudumisheni amani, umoja pamoja na mshikamano. Ukurasa wa 5 unaweza kuikuta yapo habari. Katika ukurasa wa nyuma gazeti la Habari Leo wanakwambia kocha Simba rejea na matumaini kibao, uchaguzi Yanga lazima. Huyo ni waziri Mwakyembe. Anakwambia Man U kazi inayo ligi ya mabingwa Ulaya. Pia anakwambia kocha Gor Mahia awania rekodi. Sawa sawa. Tuende katika gazeti jingine ili hapa la Nipashe. Gazeti la Nipashe anakuambia walimu watatu mbaroni tuhuma kupiga wanafunzi kuzirai. Pia anakuambia mtuhumiwa adai waziri alinikaba kunipora mkoba. Anakuambia CWT yatoa kauli nzito. Pia anakuambia JPM mali za Waislamu ziliuzwa na Waislamu wenyewe. Pia anakuambia watu 1000 wajitosa kuomba nafasi moja ya ajira. Anakuambia wanaofanya biashara mitandaoni kulipa kodi. Hiyo ni gazeti la Nipashe. Twende katika gazeti la Nipashe katika ukurasa wake wa nyuma wanakuambia mtikisiko mtoano mabingwa Ulaya. Anakuambia Klopp asema asante Mungu ni Bayern Man United kuaga kwa PSG, Ronaldo arudishwa Madrid. Pia anakuambia Samatta azikwepa Arsenal pamoja na Chelsea. Haya, twende katika gazeti jingine ili hapa la Majira. Gazeti la Majira wanakuambia hapa waziri Lukuvi alinipola mkoba wangu. Huyo ni Kilua, anakuambia ni mashtaka katika kesi ya kudaiwa kumhonga waziri wa ardhi, aeleza mahakama alivyokabwa kuporwa mkoba ukiwa na dola 4,000. Pia anakuambia Magufuli aonya kuhusu mali za Waislamu. ATCL yajibu malalamiko ya Diamond. Alafu pia nakwambia hapa serikali yazindua kampeni uogeshaji mifugo nchini. Pia nakwambia TCAA Fastjet imepoteza sifa kutoa huduma nchini, yapewa notice ya siku 28 ya kusudio la kuifuta leseni yenyewe, yarejesha nauli. Ukurasa wa 4 unaweza kuikuta hii hapa habari. Kwa nyuma nakwambia Mwakyembe awapa makavu Yanga, asema uchaguzi upo pale pale. Pia nakwambia pa Simba waanza kujiandalia dozi Nkana FC. Twende katika gazeti jingine la Mwananchi ili hapa wanakwambia Sumaye ataja maadui wa Chadema, asema kuna wanachama wanaojali maslahi yao zaidi. Anakwambia asisitiza ndugu yao mwingine ni CCM, awaonya wenzake. Pia anakwambia Nyerere aipuza OAU, aamuru jeshi liingie Uganda. Pia anakwambia Askofu KKT atuhumiwa kuibua uasi. Pia anakwambia ajira serikalini ni mshike mshike. Haya, anakwambia matukio yaliyotikisa mwaka 2018. Anakwambia ni mwaka ambao unaacha kumbukumbu ya aina yake kisiasa, kiuchumi pamoja na kijamii. Ukurasa wa 4 unaweza kuikuta hii hapo habari ukaisoma vizuri kabisa. Katika ukurasa wa nyuma gazeti la Mwananchi anakwambia mikataba ya kimbiza mastaa ligi kuu. Anakwambia Masau afafanua kuhusu Bastola. Haya, tuende katika gazeti jingine hili hapa la Mtanzania. Mtanzania wanakwambia wasiolipia visima vya maji waonywa. Haya, nakwambia Magufuli atoa neno mali za Waislamu. Pia nakwambia kina Lowassa wajichimbia Zanzibar. Anakwambia sababu 4 za tajwa Fastjet kufutiwa safari. Anakwambia mtuhumiwa Lukuvi alinikaba akanipora fedha zangu. Haya, kurasa wa nyuma hapo nakwambia Man United yapewa PSG 16 bora UEFA. Anakwambia hapa mjadala uchaguzi Yanga wafungwa. Anakwambia Yanga wizara TFF BMT wafikia mwafaka kufanyika Januari 13. Kamati ya uchaguzi TFF yapewa baraka rasmi kuisimamia. Twende katika gazeti jingine la Jamvi la Habari, anakwambia aliyegundua ganda la risasi ya Mkwawa azungumza na Jamvi. Anakwambia JPM amwaga mafanikio ya serikali kwa Waislamu, amsifu Mufti kwa unyenyekevu na utendaji kazi bora, awahimiza wahubiri Wahubiri umoja na mshikamano, awataka walinde mali za Waislamu zilizorejeshwa. Pia nakwambia hapa bandari da yavuka malengo mapato shehena. Anakwambia TCAA yaipiga stop Fastjet Tanzania. Tuende katika gazeti jingine hili hapa la Tanzanite, wanakwambia mamilioni ya Samatta ya kwapuliwa Simba, JPM atoa neno mali za Waislamu, ataja sababu baadhi ya mali kupotea, aipongeza BAKWATA. Anakwambia kudumisha mshikamano. Anakwambia wafanyakazi New Habari 2006 Limited waufungulia kesi uongozi. Fastjet yapoteza sifa TCAA. Haya, kwa nyuma hapo anakwambia mamilioni ya Samatta ya kuapuliwa Simba. Sawa mpenzi mtazamaji, hilo ni gazeti la Tanzanite ndio linakamilisha magazeti ambayo nilikuwa nimekuandalia siku ya leo. Nakushukuru sana kwa kuweza kuwa na mimi muda wote. Tukutane tena kesho asubuhi na mapema hapa hapa.